Now, for decades, Baringo South has been synonymous with banditry. Areas like Arabal, Mukutani, and Mochongoi bore the brunt of this violence, with hundreds losing their lives and livelihoods. Displacements became a grim reality, leaving once communities shattered. But a new story is being written in Baringo South. A quiet revolution is underway, fueled not by weapons, but by the seeds. Residents are turning away from the traditional livestock farming as a way of life and are embracing agriculture. This shift, they say, is leading to a gradual decline in the rampant insecurity that has plunged the region.
Chukua hiyo picha ikienda hivi.
Hii nyumba 350.
Moja.
Sasa tafute katoni yako.
Hii ni yako peke yako?
Baringo South imekuwa imetengwa sana kwa sababu hata mambo ya mabarabara hakuna. Na hii equalization fund ikikuja kama inatusaidia ku open up roads, itakuwa imetusaidia sana, imeturejesha sasa mahali hata watu wengine wako.
Sisi tumeamua juu unaona hii mang'ombe sasa inatuletea shida juu hii watu wanatakanga ng'ombe ama mtu. Sasa tumeona heri tulime. Tulime kama serikali watatusupport, tulime hii mashamba, watutengenezea hata maji ikuje kwa mashamba, watengeneze kitu kama irrigation, ndio tutaacha maneno ya kufuga mang'ombe ama mbuzi.
Mabarabara ndio shida, na tungeomba kama kuna maendeleo inaweza letwa area hii sana ni mambo ya barabara, because we have so many insecurity roads ambazo hazijatengenezwa, na zikitengenezwa zitamaliza mambo ya insecurity kabisa, na wakulima watakuwa na barabara nzuri ya kusafirisha mazao yao.
Hii barabara kutoka Lamaiwe ateremuke kupitia Karkoron, Kibiriokwo, ateremuke Kashela. Hiyo ifunguliwe, tunaomba. Hii barabara nyingine kutoka Lamaiwe ateremuke Tandar iende mpaka Seremwe na iende mpaka Busta huko chini, huko mlima huko juu. Hiyo barabara tunaomba ifunguliwe pia. Akifunguliwa barabara itafunguza kwanza nguvu ya uhalifu yale inaiva.